Dar es Salaam. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli amesema Tanzania inahitaji kufikia maendeleo ya haraka na kuwataka wananchi kuacha kuendekeza masuala yasiyokuwa na msingi na badala yake kushiriki katika kukuza maendeleo. Ameeleza hayo wakati akiweka jiwe la msingi la ujenzi wa mapishano ya barabara za juu, yaani interchange, katika makutano ya Ubungo jijini Dar es Salaam, akiwa pamoja na Rais wa Benki ya Dunia Dr. Jim Yong Kim. Amina Juma anafafanua zaidi.
Rais Magufuli aliwasili katika eneo la tukio akiwa na mgeni wake Rais wa Benki ya Dunia Dr. Kim kwa kutumia usafiri wa umma wa mradi wa mabasi ya mwendokasi UDART na kushuhudia utiaji saini wa mikataba ya miradi mitatu inayohusu mradi wa uboreshaji miundombinu ya usafiri jijini Dar es Salaam, mradi wa usambazaji maji na mradi wa kuboresha huduma za miji nchini. Akizungumza na wananchi waliohudhuria katika tukio hilo, Rais Magufuli amesisitiza umuhimu wa kusimamiwa vizuri fedha za mradi huo ili kufikia lengo lililokusudiwa na kuondoa kero ya msongamano wa magari inayowakabili wakazi wa jiji la Dar es Salaam.
Kubwa ya kukopesheka ni kulipa deni. Kwa hiyo ndio maana namhakikishia kwamba sisi tutaendelea kulipa haya madeni na fedha hizi tutazisimamia kikamilifu kwa ajili ya maendeleo ya Watanzania. Hakuna hata senti 5 itakayopotea, na atakayejaribu kuipoteza atatumbuliwa.
Rais wa Benki ya Dunia Dr. Jim Yong Kim amesema Benki ya Dunia ipo tayari kuongeza kwa kiwango kikubwa rasilimali za maendeleo kwa kushirikiana na mitaji binafsi iwapo matumizi ya umma yatatekelezwa kimkakati, na kuongeza kuwa uongozi wa serikali na matumizi ya umma ni nyenzo muhimu za maendeleo ya nchi.
Development is about the people. Now, luckily, the World Bank has changed tremendously over that time. And the World Bank now understands, just as you do here, that investing in people is just as important as investing in highways.
Naye Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano Profesa Makame Mbarawa amemhakikishia Rais kuwa watasimamia mradi huo kikamilifu ili ujengwe katika viwango vinavyokubalika. Wananchi nao wakatoa maoni yao juu ya utekelezaji wa mradi huo.
Mradi ambao unasolve tatizo kubwa ambalo lilikuwa linatukabili wakazi wa Dar es Salaam. Swala la foleni, mtu unatumia masaa 3 kwenda posta. Sasa hivi unaweza kwenda moja kwa moja, unakaa kwenye foleni, tunatumia mafuta mengi kwenye gari, badala yake tunapoteza muda mwingi, kwa hiyo na muda wa kufanya kazi unapungua. Kwa hiyo huu mradi utasaidia sana.
Inakuwa ni rahisi, tunapunguza gharama ambazo watu walikuwa wanazipata kutokana na adha ya msongamano wa magari.
Msingi huu mradi ni mzuri sana. Sawa sawa. Kwanza itabadilisha sura ya jiji letu la Dar es Salaam. Lakini changamoto ni kwamba sisi tujiandae kulipa deni. Mimi nilifikiria tunapewa tu, kumbe ni deni.
Mradi wa ujenzi wa mapishano ya barabara za juu yani interchange yenye ghorofa tatu katika makutano ya barabara ya Morogoro, Mandela na Sam Nujoma, Ubungo jijini Dar es Salaam utasaidia kuondoa kero ya msongamano wa magari kwa kuwepo njia nne tofauti zitakazoruhusu gari kupita kwa wakati mmoja pasipo kusubiriana. Kutoka Dar es Salaam, Amina Juma wa ZBC.